Naam, mtazamaji wa Kipepeo TV Digitali Online. Tuko hapa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao unapatikana maeneo ya Posta hivi ambako ndo kuna mjadala wa kitaifa kuhusu nimekutana na mama ambaye yeye ni mwenyekiti wa chama cha wamama katika madini WIMA, Bi Scholastica Maundwa ambaye yeye mwenyewe anasema kwamba katika maoni yake na mchango wake yeye mwenyewe amependekeza kwamba kutumia nishati ya kuni na mkaa yamepitwa na wakati. Kwa hiyo amesema wamama wanatumia muda mwingi kutafuta kuni, baada wangekagua madaftari ya watoto, baada wangetumia muda huo kwenda kulima shambani.
Unapokuwa unaona mjadala kama huu umewekwa ama uko ukiendelea na hata mikoani kwamba umekuwepo ukiendelea, wameshirikishwa, mimi kwangu ni faraja kubwa sana, na mambo mengi tuliyasikia na changamoto nyingi zimejadiliwa, ikiwa ni pamoja na changamoto ambazo
Kwa hiyo akawa amependekeza ni bora viongozi waweke msisitizo kwa ajili ya watu watumie nishati aidha nishati ya umeme au nishati ya gesi. Huyu hapa niko naye hapa, alikuwa na ya kusema hii.
Labda tunapokuja kwenye nishati inayotumika sasa ya kuni na mkaa wa kawaida, kwanza ule imekuwa ni uharibifu mkubwa wa mazingira, na tunajua kabisa kwamba Dar es Salaam ndo mji mkuu unaoongoza Tanzania nzima kwa kutumia nishati hiyo, na mikoa inayoathirika zaidi ni mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Lindi na kadhalika.
mara nyingi akina mama tunazozipata ni kwamba kwanza tukumbuke sensa ripoti ya sensa imetolewa nadhani na kama siku 2, na katika sensa akina mama ni zaidi ya 50%, lakini hata kazi zinazofanyika ambazo zinahitaji nishati, akina mama ni wahanga wakubwa, kwa kuwa wamekuwa ndio watumiaji wakubwa wa nishati hiyo katika kupika.
Kwa hiyo inapokuja huu mjadala ulipokuja, tunaona kwamba sasa mwarobaini wa kuponya misitu yetu pia umefika. Lakini pamoja na kuponya misitu,
Changamoto nyingi ambazo akina mama kwa muda mrefu wamekuwa wakizipata kama zilivyojadiliwa na kuwasilishwa mbele ya Mheshimiwa Rais ni pamoja na changamoto za kiafya.
kuna changamoto nyingi ambazo wakina mama na watoto wa kike wamekuwa wakikutana nazo katika matumizi ya nishati ambayo imekuwa ikitumika ambayo ni hafifu, ikiwa ni pamoja na kupoteza muda mwingi kwa akina mama na mabinti kwenda kutafuta kuni saa 1 hadi masaa 2 ni muda mrefu sana.
Wanakaa katika moshi muda mrefu, macho yanaharibika, mapafu yanapata madhara, na ukienda hospitali akina mama ni wengi ambao wako kule wanaendelea na matibabu.
Akina mama wamekuwa wakikosa hata muda wa kutembelea madaftari ya watoto wao, kuangalia malezi ya watoto wao kwa sababu ya kwenda kutafuta kuni. Lakini pia changamoto nyingine ambao wamekuwa wakikutana nao kina mama ni kuongezeka kwa ombwe la umaskini, kwa kuwa ule muda ambao wangeutumia kwa kuzalisha wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kwenda kutafuta kuni. Na changamoto nyingine ni ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Mara nyingi mabinti wanapotumwa kwenda kutafuta kuni wanakutana na wachunga mbuzi na watu wengine, akina baba wanaokuwa maporini katika shughuli zao mbalimbali, wanakutana na changamoto za kutaka kubakwa na wengine wanaishia kubakwa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, na ndio maana tunasema kwamba sisi akina mama tunayo furaha zaidi katika eneo hilo, kwamba tunaona kwamba sasa mwarobaini unakwenda kupatikana. Na pia kuna changamoto ya kiafya. Akina mama wengi wamekuwa ni wahanga, macho yao yameharibika, mapafu yao yamedhoofu na wameishia kuwa wagonjwa wa muda mrefu, na hata wengine wameitishia hata kuuliwa kwa sababu ya kuaminika kwamba ni wachawi katika jamii wanazoishi. Wito wetu kwa akina mama sisi kama WIMA, na wito wetu mkubwa ni kwamba tusiogope kutumia nishati safi kama umeme, kama gesi, kwa sababu sasa hivi kuna ubunifu mkubwa. Kumekuwepo na majiko yanayotumia nishati banifu, yanatumia nishati kidogo sana ambayo ni nishati safi kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo tuendelee kuelimishana, tuendelee kuwapa elimu wenzetu waliokuwa pembezoni, na hata tunapokuwa na fursa ya kuwapelekea majiko haya tuwanunulie, tuwapelekee nishati safi ya kupikia kwa ajili ya kujikinga na madhara niliyoyataja hapo awali.